Hiyo meli imefika na kikapu cha unga thamani yake dola zaidi ya milioni 1. Mashindano ya Magical Open gofu ya kimataifa ambayo yananukia, yameshabisha hodi tarehe 18 hadi 21, na kwa hakika kwa wale ambao watakuwa wanafahamu yana ukubwa wake, ulimwengu mzima utakuwa unatazama nchini Kenya, kwa sababu wanagofu wa kimataifa watakuwa wanashiriki. Kwa ajili hiyo sisi hapa KTN ndio tuna haki pekee ya kuyaonesha ama kupeperusha moja kwa moja, na ndio maana tunajigamba na kujidai, kwa sababu wewe shabiki utafurahia. Ndani ya studio naye afisa upande wa mauzo, afisa mkuu Josephine Chetambo, nipo naye hapa. Yeye ni yule upande wa Johnnie Walker, mmoja wa wadhamini wa mashindano haya ya gofu makubwa sana, na vile vile tutakuwa tunaungana naye Riz Charania, yeye pia ni mmoja watakaoshiriki kupitia kwa, tutakuwa tunazungumza naye kupitia kwa Zoom. Lakini kwanza naja kwake Josephine, sisi tuna furaha kama watoto wadogo wale ambao wameahidiwa zawadi za Krismasi. Nyinyi kama mmoja wa wadhamini unahisi vipi? Maanake mashindano yashafika tena.
Tuko na furaha pia sisi tena kwa sana kwa sababu mwaka ujao hatukufika hapa. Unaona COVID ilikuja nchini na tuka cancel Kenya Open. So hii mwaka tuko na furaha kwa sababu tumeona imefika na tunajua wachezaji wanakuja, na venye tu umesema watu watashabikia kuona kwa TV via KTN kwa sababu itakuwa live, and please be locked on that day.
Okay. Masikia yani, shikilia hapo hapo ndio upate uhondo wote kamili. Kama wadhamini, je, hebu niambie mumejipiga mfuko kwa kiasi gani? Mmetoa support gani mpaka kuhakikisha sasa maandalizi na kila kitu kiko sawa?
Matayarisho yamepangwa vizuri na Kenya Open Golf Limited na mwaka huu tumetoa sponsorship ya 43 milioni kama chief sponsors of the event.
Mpunga mzuri wa 43 million.
Sasa inaitwa Magical Kenya Open presented by Johnnie Walker.
Johnnie Walker. Na kauli mbiu ni yani keep moving, sio tunazidi kusonga mbele.
Yeah. Ehe.
Wewe unaona Wakenya wetu wako vipi? Na matumaini watashamiri?
Kwa lazima bwana. Na mwaka huu tuko na 13 pro golfers wenye watakuwa kwa hii mchezo na tunawasupport kama KBL, tunawapatia accommodation kwa hizo weekends mbili watakuwa Kenya Open na Magic Kenya Savannah Classic. Tunawasupport na over and beyond that wenye wataweza kushirikiana vizuri, wacheze vizuri kwa tournament hizo mbili na waweze ku make the cut, tutawapatia 100,000 kama award prize from KBL.
Kuna hili jambo la making the cut limezungumzwa sana, pia kuna wadhamini wengine wamesema watatoa fedha vile vile, nyinyi pia fedha vile vile. Ni kama mfano ukisema katika soka mtu atakayefunga goli. Hebu muelezee shabiki making the cut tutakuwa tunatoa zawadi kwa njia gani?
Ehe, sasa kuna ile zawadi inaitwa ukimake hole in one. Hole in one itakuwa pale hole 7 pale Karen Country Club, na kwa huyo mwenye ataweza kuweka hiyo hole in one kwa hole 7 tutampatia Johnnie Walker Blue Label, which is one of our rarest blends, na hiyo tunaitanga ile ya dhamani kubwa kwa Johnnie Walker familia nzima.
Sasa tuende tuzungumze upande huu wa mashindano yenyewe, sivyo? Utaratibu wa COVID-19 ni mwaka ambao sasa hivi mashindano mengi yamekuwa yameahirishwa. Je, mmezungumza na waandalizi kuhakikisha kila kitu kitakuwa sawa?
Tunafaa kusema kwa sababu tumekaa na COVID mwaka mmoja, tumepata ile innovation ya kujua venye tutafanya mchezo huu in the best possible way, and Ministry of Health imetusupport sana. So Kenya Open Golf Limited wamejitayarisha vizuri kabisa, naona sisi kama sponsors tuko na confidence ambayo kwamba everything that is meant to go right will go right. So this year the players will be in what they're calling a bubble. So wakiwa kwa hiyo bubble hawataweza kuinteract na watu wengine. So watazamaji, tafadhali muone KTN ama muende kwa golf clubs. Tuta sponsor in 25 golf clubs around the country ndio muweze kuona golf, kwa sababu unfortunately hatutakuwa Karen sisi wote tukiwa na players.
Tofauti na mashindano yaliyopita ama nafasi zile tuliopata kuandaa mashindano tofauti, unaona mashindano haya yatakuwa yameandaliwa kwa viwango vya namba moja kabisa?
Hey, kwa lazima, hii ni golf. You know, golf wanaitanga ni the gentleman's game. So hey, with that in mind, maandalizo ni timam, na of course Johnnie Walker being the key sponsors, mtarajie kuona mambo zitakuwa salama kabisa.
Au vipi? Ndio. Naam, ni amezungumza afisa huyu upande ule wa mauzo Josephine Chitambo akizungumza kwamba maandalizi yako sawa. Pia tunaye yule mwanagofu Riz Charania ambaye mpango ni kwamba nizungumze naye kupitia kwa Zoom. Yeye ni mmoja wa wale ambao watashiriki. Sijui kama tupo naye, tumeshamnasa, tuelezee.
Naambiwa bado wanaendelea kupanga upande wa pili wa mitambo, lakini tutakuwa naye baadaye atuelezee, kwa sababu yeye anashiriki na pia ni mshindi wa ile gofu ya Johnnie Walker mwaka huu 2020. Kwa hivyo ana uhondo wake pia nataka kutuambia. Sasa nataka tuzungumze na mashabiki. Hebu zungumza nao, najua wale ambao gofu imesemekana ni mchezo wa mabwenyenye, matajiri. Je, yule Mkenya wa kawaida ambaye labda itakuwa nafasi yake ya mara kwanza kushiriki, kwa sababu kila mmoja anajua kutakuwa kuna gofu, hebu wapatie ujumbe.
Sasa golf as much as ni the gentleman's game, sisi wote ni gentlemen. Mimi na wewe pia tunafaa kushughulikia na tu build aspiration kucheza huu mchezo. So mwaka huu venye tumesema, kwa sababu tutaenda Karen, tutaenda other golf clubs, tumesponsor pia huko, ndio pia tuweze kuleta other golf enthusiasts wakicheza na pia wakiona Magical Kenya Open.
Naam, safi, maelezo mazuri ya ufasaha. Yani hii inakuonesha watu wamejipanga raundi hii, na Kenya tunafanya makubwa, ni mwaka wetu wa kheri, wala sio mwaka wa visirani. Baadhi ya wale wachezaji ambao watakuwa wanashiriki ambao wana tajriba, takuwa namzungumzia Jacob Okello, mzoefu, amekuwepo kwa miaka na mikaka, ameshawahi kufika mpaka zile hatua za juu kabisa. Alafu na Dismas Indiza na Riz Charania pia ambaye baadaye huenda tukazungumza naye. Mambo yatakuwa moto, mambo yatakuwa yatanoga, kwa sababu ni mashindano ya kimataifa tarehe 18 hadi 21, na kumbuka KTN Home itakuwa inapeperusha mubashara mashindano haya ya gofu. Tunapoondoka, ujumbe wako wa mwisho?
Ay, tafadhali mtufuate Johnnie Walker KE kwa social media, pia tukisupport KTN, mkuje muangalie ni maandalizi gani ingine tumetarajia, tumepanga Kenya Open ikiendelea.
Na je, mnadhamini mchezo wa gofu peke yake, na kwa nini si mengine?
Si ati kwa sababu ti golf peke yake, ziko nyingi, lakini ni golf hii tu.
Ni msimu wa golf.
Ni msimu wa golf mwaka huu, na unajua venye tumesema tuko na excitement kwa sababu hii mwaka tumeona Magical Kenya Open na tunafurahia hata wametuongezea Savannah Classic, so tunatarajia mambo yataendelea hivi na tutapartner with other sports as well.
Sasa hapo ndipo umenigusa. Tunaanza kwa gofu na tutaendelea na gofu pia pamoja na michezo mingine, au vipi? Tusikize mashabiki wanasemaje huku.
Au sio?
Tumekuuliza leo siku klabu bingwa barani Ulaya round of 16 na raundi ya 16 tuna